Ama ninayo maoni kutoka kwa baadhi ya wananchi. Kuna mmoja hapa anasema from Pekol Busia Teso, anasema Kathy, songa mbele bila kujali watu wasema nini, una uongozi ambao umetufanya tuwe na matumaini. The issue of marriage, tribe, color is irrelevant. We need services and you are a service provider. You have been tested and proven. Mwingine anasema nimekosa sana wanawake kupimana nguvu na wanaume. Ni sawa wapimane nguvu, bora tu wasipimane nguvu na Mungu. Alafu mwingine hapa ana maoni kwa dada yetu Pamela. Say hi to my woman rep. Anasema this lady has done a lot to Embu County, most especially when she worked in Wimwaro FM. We believe in her and we know in her leadership. We will fill the position. Yani tutaisikia sasa position ya women rep in our county, manake imekuwa vacant for the last 5 years. Huyu anasema Obina, president wa Embu County Comrades Association. Nafikiri pengine mshawahi kuwasiliana. Alafu kuna mwingine hapa Cynthia anasema I'm Kevin from Nandi. Cynthia is among the youngest women rep elected this time and we appreciate to have Cynthia as a woman rep. Lakini Brian anauliza, hebu nikuulize, muulize huyo kiongozi wa kike kutoka Nandi atawafanyia nini watu wa Nandi ikiwa ni zaidi ya yale aliyofanya Kilibwoni Ward. Nafikiri huko ndio sehemu inayotokea. Pengine kwa kuongezea tu maswali hayo ni kwamba majukumu ya mwakilishi wa kike sasa hivi, wengi wenu mmezungumzia changamoto za kufanya kampeni na kadhalika, lakini pia kuna changamoto ambazo ni kubwa zaidi za mwanamke ama dada ama msichana katika kaunti ambazo mnatoka. Je, mkishachaguliwa, ikiwa mmebahatika kupata tikiti ya kuwa kiongozi wa kike katika eneo la kaunti inayotoka, je, ndio utamsahau huyu mwanamke ambaye umekuwa ukimzungumzia katika kampeni zako ama ni yapi umempangia? Tuanze nawe Cynthia.
Asante sana Nimrod. Nataka kushukuru watazamaji wetu ambao wameweza kuchangia mjadala siku ya leo. Kabla niweze kuzamia hili mjadala ni nini mtafanyia wananchi.
Mtawafanyia na pengine utueleze pia ni changamoto gani zinazokumba moja kwa moja kwa kifupi
Aha. So jambo la kwanza Nimrod ni kusema ya kwamba kiti ya uwakilishi wa kike wa kaunti ni kiti ambacho watu wengi hawaelewi kazi zake, na nataka kusema ya kwamba labda hiyo si kweli kwa sababu wengi wetu tunaelewa na ndio maana tuliweza kwenda pale tukaenda kuomba hiyo kura.
kabisa. Hata wanaowania pia, unajua hivi kujiingiza.
Kwa hivyo nataka kuanzia kusema ya kwamba mwakilishi wowote wa kike makaunti ama women rep ako na kazi sawasawa na ile ya mbunge, sababu hao watu wakichaguliwa mnaenda pale bungeni. Basi pale kwa bunge Nimrod, kazi ya mwakilishi yeyote ambaye anachaguliwa kwenda bungeni ni mambo matatu. Ya kwanza ni uangalizi, ile inaitwa oversight. Ya pili ni hiyo uwakilishi, representation, na ya tatu ni ile kutunga sheria ambayo inaitwa legislation. Hiyo ndo kazi ya mtu yeyote ambaye anachaguliwa, anapewa nafasi kwenda bunge. Kwa hivyo hii nafasi tukiweza chaguliwa mwezi wa 8 tarehe 9 kuweza kwenda pale bungeni, jambo ama lile ambalo ni kuu zaidi pale bungeni ni kuhakikisha kwamba ingawa sisi ni wabunge kama hao wengine, tuko na ile kitu inaitwa special interest. Kazi yetu baada ya kufanya hiyo mambo yote ambayo tumeweza kusema hapo mbele, lazima tuweke interest kwa kina mama na wasichana pale nyumbani.
Je, kwako wewe itakuwa rahisi? Maanake umekuwa katika uwakilishi hapo awali.
Oh.
Je, unahisi kwamba hii itakuwa kazi rahisi kwako wewe
Siwezi sema ni rahisi, lakini ni kazi ambayo nimeifanya hapo mbeleni pale County Assembly ya Nandi ambapo nilikuwa nawakilisha wodi ya Kilibwoni vile mtazamaji mmoja Brian amesema, na ni kazi ambayo niliweza kufanya pale County Assembly ya Nandi.
kuhusiana na hayo matatu uliyozungumzia?
Ukiweza ingia pale siku ya leo Nimrod, utapatiwa nambari isiyopungua 10 ya motions ambazo niliweza kuleta bungeni. Utapatiwa bills tatu ambazo niliweza kuleta pale bungeni, mojawapo ikiwa moja kuhakikisha kwamba vijana, kina mama na watu ambao wako na ulemavu waweze kupatiwa pesa kidogo pale county, waweze kufanyia shughuli zao za biashara, waweze kuinua biashara zao. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo ni ngumu na si ni ngumu kidogo na si ngumu pia, kwa sababu inahitaji utafiti. Lazima uketi chini pale uweze kuhakikisha kwamba unabadilisha pia mawazo ya watu wako pale nje. Kila wakati mtu akisimama anasema women rep, kila mtu anasema huyu ni maneno ya sodo tu anataka kuongelea. Nataka kusema hapa ya kwamba Kwanza kazi ya women rep si mambo ya sodu. Nataka kusema kwamba kila mtu ambaye anatumia hiyo mambo kufanyia siasa ni makosa. Nataka kuwajulisha kwamba kuna ni haki na imewekwa kwa ile Education Act ambayo ilifanyiwa amendment juzi juzi tu, ikaandikwa vizuri in black and white ya kwamba msichana yeyote ambaye ameingia shuleni ako na haki ya kupokea hizo sodu.
Maana ni haki ya kila mtu.
Kwa hivyo kazi yetu kama women reps ambao tunaweza pata nafasi kwenda pale bungeni ni kukanyaga chini, kupiga meza na kutoa macho, kuhakikisha kwamba wafanye hii kitu inaitwa implementation, zibebwe zipelekwe kwa hawa wasichana waweze kufaidika na maneno ya kufanyia siasa vitu kama hizo very sensitive things iweze kukatishwa.
Naam. Pengine nitumie mfano huu na mtanisamehe ikiwa pengine hautakuwa mfano mzuri, lakini kama uzazi, mara nyingine wanasema kulea ndio kazi. Kule kuwa na mimba pengine itakuwa ni kazi rahisi, lakini kulea sasa ndio kazi.
Kuzaa sio
Kwako wewe Pamela, umefanya kampeni ambayo pengine imekuchukua muda mrefu, lakini ikumbuke kwamba sasa kazi hii ambayo huenda Mungu akakujalia kuipata tarehe 9 Agosti ni kwamba lazima uwajibikie yale maswala ama ahadi ulizotoa kwa wananchi. Kitu gani unahisi kitakuwa rahisi, kitu gani unahisi kitakuwa kigumu katika kazi hiyo? Maanake lazima uwe na maono ya kwamba ndio nitaibuka mshindi. Kwa hivyo punde tu baada ya hapo kazi inaanza, na sio kazi rahisi. Nafikiri kampeni itakuwa tutasema ni rahisi kuliko haya majukumu yaliyoko mbele.
Asante sana Nimrod. Changamoto ya kwanza ambayo najua nitakumbana nayo ni ya kwamba yule ambaye ako katika kiti wakati huu ni mambo gani ambayo ameyafanya ambayo haikuridhisha watu wetu wa Embu ama wakazi wa Embu. Kwa maana kutoka hapo sasa ndio tutajua ya kwamba watu wa Embu watasaidika vipi. Kama for 5 years wanasema hawakusaidika, ama for the last 10 years hawajaona maana ya kiti cha women rep. Nikiingia pale kama double N, kama women rep, tutasaidiana na wao vipi? Na kulingana na vile ninaona na vile ninapanga, nikipata nafasi hiyo, kwa sababu najua hakika Mungu ako pamoja nami na watu wa Embu wako pamoja nami, vile nitafanya ni kukaa chini na wenyeji wa Embu, kwa maana hao ndio naenda kuwatumikia, niwahusishe katika mipango yote ya project zile ambazo tutakuwa nazo, kama nizo za wanawake ama za the young girls. Uwaulize wanataka kufanyiwa nini, waseme nataka project 1, 2, 3 and 4. Katika bajeti yetu tutaweza 1, 2, 3. Wao wenyewe wajiseme, waseme tunataka 1, 2, 3. Kwa sababu kiongozi mwema ni yule ambaye anakaa pamoja na watu na karibu na watu, wanajadiliana, anawahusisha, badala ya kuwaletea projects ambazo hawahitaji. Ukiwapelekea projects ambazo hawazihitaji watakupiga baadaye. Lakini wao mkikaa chini na wao ndio tunaita public participation. Waseme mimi for example, tuseme watu wa Manyatta wanataka tuseme makadamia. Watu wa Mbeere North hawana haja na makadamia kwa sababu labda hewa ya huko ni tofauti sana na ya watu wa Manyatta. Wanawake wa Runyenjes labda shinda yao labda si makadamia, labda ni shinda ya maembe. Wakati wa season ya maembe ama wakati kuna maembe yote yanamwagika chini kwa sababu hakuna soko ama hakuna value addition inafanywa. Hiyo pia ni tofauti na ya watu wa Manyatta ama Mbeere North and South. Kwa hivyo jukumu langu ni kukaa chini, tunafanya kikao na watu wa wanawake na wengine wote, hata PWDs, tujue shinda zao ziko wapi. Ndiposa tukienda kutekeleza wajibu wao ni kulingana na vile wanataka, sio vile ninataka, na hiyo itakuwa inawaridhisha kabisa.
Naam. Bi Catherine, kwako wewe pengine ingekuwa rahisi wakati huo kushinda kiti cha Matayos, maanake ingekuwa ni eneo bunge moja.
Moja.
Hivi sasa ni kaunti nzima.
Saba.
Maeneo bunge saba ambao lazima upige kiguu na njia kila ukiingia, maanake ukiingia sehemu moja atasemekana ametusahau sisi. Ni vipi utaweza kutekeleza majukumu yako ikizingatiwa kwamba ni lazima uhakikishe ahadi ambazo umetoa sasa hivi katika kampeni unaweza kuzitimiza, na pia zungumzia serikali ambayo itakayoingia, iwe ni serikali ya UDA au ni serikali ya Azimio. Mchango wa serikali na mahusiano na serikali za kaunti ambapo wewe sasa utakuwa mstari wa mbele, unahisi itakuwa kazi rahisi kushirikiana ama bado kuna utata fulani?
Hapo awali kulikuwa na ofisi moja tu ya Women Rep ambayo ilikuwa katikati ya Busia. Busia ni kubwa. Maono yangu ni kuweka ofisi ndogo ndogo kwa kila sub-county na iwe na wawakilishi wengi, mmoja wa kike na kiume youths, na mulema awe pale. Lile neno lilitumika katika Women Rep, affirmative action. Pia wazee waliozidi miaka 70 Wanahitaji. Ukiangalia sasa kipaumbele ni wamama zaidi. So kwa hivyo kwa ofisi kuwe na mmoja mmoja ambaye anawakilisha wale watu ambao wako vulnerable katika jamii. Kwa hivyo nikiweka ofisi katika kila sub county, watakuwa na uwepesi wa kufika pale na kuleta hoja zao, na itakuwa rahisi ofisi ndogo ndogo zikileta sasa hizo hoja kwa ofisi kubwa, ndio niweze kufikia watu haraka, na itakuwa rahisi kuwa na wawakilishi kwa kila sub county. Pesa ambazo women rep hupewa kulingana na MP, na MP ako tu na sub county moja, ni ndogo, kwa sababu ukiangalia shida au needs za women na youths ni nyingi sana. Mwanamke ukiangalia kipaumbele health. Yule rais ambaye atakuwa pale, natumai ni rais wangu His Excellency Amolo Odinga. Mtu katika maoni yangu, mtu akiwa mgonjwa, tuseme mwanamke ni mjamzito, atibiwe kwanza, ajifungue kwanza, malipo ni baadaye. Saa zingine mtu anaweza kufa hospitali kwa sababu anafikiria bili, ni mgonjwa, daktari anauliza hii, mara kimbia ununue dawa fulani ndio utibiwe. Kwa hivyo kama mwakilishi wao, mtu atibiwe kwanza, malipo baadaye. Na jinsi rais wametupa maono zao, naona kwamba itakuwa rahisi watu wengi wakiingizwa katika NHIF, ndio iwe rahisi pia mtu kutibiwa tu na enda zake. Cha pili, kama mama, wamama wanahitaji maji zaidi. Kwa hivyo kila ward kwa county, niko na 35 wards, kuwe na jinsi wamama itakuwa rahisi wapate maji. Jinsi mimi hutembea, naenda Amerika, naenda UK, mtu alianza kusema kwamba kila nyumba iwe na mfereji, na tusipoanza leo kufikia miaka 50 tutafanya vipi? Tutatekeleza aje? So lazima tuanze leo, hata kama ni boma kumi kumi tu kwanza, mahali tumedrill maji tupeleke mfereji, alafu ukishafikisha hapo unaona hata huyu jirani yake ndio yule tena unapeleka. Kwa miaka 5 watu wengi watakuwa wamepata maji, na ni rahisi sana, kwa sababu pesa ambazo zinakuja zikifanya kazi ambayo tumesema tutafanya, hakutakuwa na kuibaiba. Pesa itakuwa inatumika mpaka inaisha, alafu mbunge anasema, "Hey, tunataka pesa ingine."
Naam, asante, zuia hapo. Nitakupa nafasi Pamela na wewe uweze kuchangia na vile vile Cynthia, maanake mmezungumzia masuala ya miradi na kadhalika, na zote zitahitaji fedha. Je, fedha ziko katika afisi hii ambayo mwakilishi wodi anasimamia na vile vile katika kaunti ambazo muko, kaunti tofauti zinapokea fedha tofauti. Je, zitawatosha katika miradi yenu na mtakuwa na ushawishi gani katika serikali ya kaunti mnapozungumza na gavana vile vile kumuuliza sehemu fulani nimeniambia kwamba inataka kitu fulani, je, kitafika ama kitafika? Tutazungumza pia nafasi ya naibu rais ambayo inazungumziwa kwa sasa hivi. Je, inapaswa kupewa mwanamke ama bado isalie kwa mwanamme? Tutakuwa tunawauliza viongozi hawa, na ikiwa mwanamke atachaguliwa katika mrengo mmoja wa kisiasa, je, hawa wataamua kuunga mkono mrengo mwingine licha ya kuchaguliwa na chama kingine ama la? Ni masuala ya kizushi hao ambayo nataka wajibu baadaye.